Cheka cheka, amenitendea,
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 amenitendea.
Ah, Emanueli.
Jina naitwa Mwalimu Waweru, mwalimu mkuu wa shule ya Bonanza. Kwangu sisi ni kufuraha kwa sababu tumeweza kupata alama nzuri kama shule na vile vile tunafurahia alama ambazo tumerekodi mwaka huu na miaka ambayo imepita. Leo tulipo elezwa kuwa kuna matokeo, tuliamka asubuhi tukakuja shuleni tukatarajia matokeo. Matokeo yalipotangazwa tukaanza kuyaangalia, lakini tulipatwa na shida kadhaa. Yale matokeo hayakuwa yakiweza kuja kwenye simu zetu. Nikaeleza walimu wetu tujaribu mara ya pili, mara ya tatu, hatukuyapata hadi tulipoelezwa na Safaricom kuwa matokeo yata delay kidogo kisha kuja baadaye, na ndiposa tulipoweza kuangalia tuliona wanafunzi wetu wamefanya vizuri na tukashukuru kuwa Mungu ametuwezesha kupata alama ambazo tumepata. Sisi ni kuwashukuru walimu na vile vile wazazi wa shule hii na vile vile bodi ya shule hii na kila vile vile wanafunzi kwa ajili ya kujituma. Rafiki yangu hapa amenifurahisha na ametufurahisha sisi sote, na vile vile wanafunzi ambao wako nyumbani wametufurahisha kwa alama ambazo wameweza kurekodi.
Kwa majina ni Abraham Barasa Wekesa. Ningependa kumshukuru mzazi wangu, walimu na marafiki zangu ambao wamenisaidia, wamenitoa mbali na si rahisi kupata hizo alama. Kama si mkono wa Mungu, sijui ningekuwa wapi. Ningependa pia kushukuru the support staff wa shule, pia wenyewe wamenisaidia kwa njia moja au nyingine, na ningependa kushukuru wote. Wakati matokeo yalikuwa yanatokea, nilikuwa naishi na ndugu yangu Amos Barasa wa tulikuwa Njukiri, na huo wakati nilikuwa nasikiza tu nyimbo zangu, nikingoja, nimeshikilia roho, nikidhani sitapata 400, lakini najua tu kama Mungu angenisaidia ningepata. Wakati matokeo yalitokea, ndugu yangu hakuwa, alikuwa ameenda shule kusoma, nikabaki na marafiki zake. Nilipopata ujumbe, nilibonyeza nambari zilizowekwa hapo, nikaweka index namba yangu, nikatuma, nikiwa peke yangu ndio kama ni alama si nzuri, wenyewe wataangalia. Nilipobonyeza, nilipata nimepata alama 402. Nilifurahia sana, nikaruka juu, nikaonyesha marafiki zangu, nikaonyesha, nilijaribu kubonyeza mara nne lakini haikutokea. Mara ya kwanza nilishangaa mbona, nikadhani labda alama zangu hazijawekwa kwa hiyo system. Nikashangaa sana, ndugu yangu akaniambia, ai, ni kama kuna shida kidogo, tutangoja. Wakati alienda, ilinibidi nibonyee tena mara ya tatu na nne, lakini sikupata. Rafiki yake akaingia akaniambia ni kama hawajaweka matokeo kwa system. Sasa after nimekaa kaa, after nimemaliza kusikiza nyimbo zangu, nikasikia kuna message imeingia. Ilikuwa ya KNEC inasema the results are now ready to be released. Sasa mimi nikabonyeza index number yangu, alafu nikaangalia, nikasoma, nikaona niko na alama hizo zenye nimewaambia 402.
Ngapi hizo?
Shule ambayo nilikuwa nimechagua ya kwanza, first priority, ilikuwa Maseno na pia nikachagua Kamusinga. Napokuwa mkubwa ningependa kuwa mhandisi, automatic engineer.
Barasa Amos, nduguye Abraham Barasa. Kwanza namshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapokea siku ya leo. Imekuwa siku ya furaha na muhimu sana kwangu. Walipotangaza wakamaliza, nilikuwa wa kwanza kubonyeza hiyo nambari. Nilipoweka index namba yake, mara ya kwanza ikakataa, nikaambiwa not available at the moment. Nikangoja karibia dakika 30 hivi.
Nikajaribu mara ya pili na bado ikakataa. Sikukata tamaa, nikasema acha tungoje kwanza, labda watu wanaitumia ni wengi, maybe kuna msongamano. Nikaamua kuachana nayo kwanza. Kwa hiyo sikukaa sana, nikapigiwa simu nahitajika shule. Mimi mwenyewe ni mwanafunzi hapa chuo kikuu cha Embu, mwaka wa 4 nafanya somo la uchumi. Sasa nilikuwa huko nikaambia mdogo wangu, kaa na hawa majamaa, ukimaliza ama mkimaliza shughuli mtakuja mnipate shule alafu tujaribu tena. Nilipofika shule kakaa karibia dakika 20 hivi, kapigiwa simu na mmoja wa marafiki zangu akaniambia mtoto amefurahia huku. Kwanza nilisikia tu hiyo furaha, vicheko, hivyo tu nikajua huyu ameshinda. Kaambiwa tu tengenezea mtoto bahasha, nikamwambia niko ready kusponsor hiyo bahasha siku ya leo kwa ajili yake. Sasa tulifurahia kupokea matokeo na najua aliko mamangu na babangu ambao wamekuwa support kubwa kwa maisha yetu na walimu wa Abraham pamoja na walio karibu na yeye kumsaidia kufaulu kupata hizo alama. Si kwa urahisi na ni mara ya kwanza kwa familia yetu amepata. Nashukuru sana.